Katika dini sulhu ipo na ni moja katika sheria zetu. Umesikia vizuri? Kuna watu wako wanakwenda wananukulu hali ambayo sio nafasi yake. Vijana wengi watu wanakataa sulhu. Ukikataa sulhu kafarta, umekataa aya zote. Umesikia vizuri? Sulhu ipo na qaimun ila qiyami saa. Tumekwenda vizuri? Huu ni mlango uko katika vitabu vya fiqh vyote takriban, ipo qaim na dalili ni nyingi sana, lakini hakuna sulhu baina sunna wal bid'a. Hiyo itakuwa ni mudahana. Unajua maana ya mudahana? Tufanye kitu tupunguziane, wewe utakuwa hivi huu mwaka na mimi itakuwa hivi, na hicho kitu hakitakuwa Burundi, lan yakun Zamakhsharia, hakitakuwa. Lakini ikibidi kwenda kuwanasihi, na hapa ndo nilikuwa naomba, na alhamdulillah tulikuwa jana tulizungumza na mwenzangu, alhamdulillah, sema tutaenda kuwanasihi. Naam, tuko tayari kwenda kuwanasihi, na naomba siku tutaenda kuwanasihi video zote, na ni waongo hao watu, TV zote zitakuwa. Mimi nataka nijue tafsiri ya lile neno ulisema ulimwenguni, alafu ndo tuanzie hapo tupande lile neno lina tafsiri nyingine au mimi ndo nilielewa vibaya. Sasa TV zitakuwa zinanukulu wakati wa kwenda kuwanasihi, na tulikubali wakati wa kwenda kuwanasihi. Mnajua kitu ambacho nakwambieni kitu kimoja, wallahi hakuna mtu ana haki ya kumtoa mtu katika Uislamu. Hakuna mtu ana haki ya kumlani mtu yoyote ule, lakini ni sheria, sheria imeruhusu na ni fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen kuwalani mubtadia, watu wa bid'a kuwalani. Mmenisikia vizuri? Ha? Oh, imekwisha muda. Tumeelewana? Ama sulhu ya sunna na bid'a haitakuwa. Na alhamdulillah tumepata neno lizuri linasema munasaha. Munasaha, tutaenda kuwanasihi wakitukubalia, lakini watakubali? Maana wao ndio wako wanathubutu kusema hili neno suluhu. Suluhu ni kwamba mmekoseana mtu na mtu, wanataka kuwaweka sawa. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, Mungu ameshasema. Sasa sisi hatujafanya hicho. Ni mtu alitangaza bid'a tukamjibu bid'a, bid'a wewe umekosea. Penye ulitangazia ndio penye tunaitangazia, amekosea. Kama leo ingekuwa imeshaisha, si aseme tu nilikosea hivi. Na wauliza, hamjawahi kusikia klipe zangu zinazungumza kuwa nimekosea? Ndio nimebadilika, nimekuwa kitu gani sasa? Sasa wewe ukijifanya msomi mkubwa, mfasaha, una hikma, utajibiwa hivyo hivyo. Ukitoa klipe ambayo inakuja kuonesha ya kuwa watu wakupatia suna, watakujibu hivyo hivyo. Zamani mliwahi kusikia zamani watu wanazungumzia chochote? Sio walikuwa, wallahi mimi nawajua watu wameenda kwenye maulidi hata sinini miaka mingi, wakubwa, baadhi ya watu walikuwa wanaenda, sio kwamba eti ni vipya, hapana. Lakini wakati walisema ni katika dini, kila Muislamu akasimama na hatoka. Na kuna shuba nyingine waliipandikiza, sijui ni ya masomo, sijui mahadi na mahadi nyingine zimefunguliwa. Wallahi kila atakayefungua masomo katika hii nchi yetu, Mwenyezi Mungu ambariki, kwa sababu ni moja katika malengo ya kuendeleza jamii. Unasikia vizuri? Ni moja katika malengo ya kuendeleza jamii. Mungu ambariki. Ama hivyo vingine mimi sivijui, lakini tulianza attack wakati gani? Wakati wa clip ambayo ilitoka ndo attack zilianza, na wallahi hazitosimama. Mmenisikia vizuri? Kama wanajua vitaisha habishi. Yaani ni kate tu moja kwa moja kuanzia leo, wasijithubutu. Wao wako tufanye suluhu. Hapana, hata ndugu yangu tulizungumza vizuri sana. Eba ni kwenda kuwanasihi, ndio tutaenda kuwanasihi, lakini suluhu ya nini? Tupunguze ukali wa sunna alafu na wabida, binawezekana. Sisi sio majanin hata nudhia dinana biduniani. Tumeelewa?
Suluhu ya sunna na bid'a haiwezekani, lakini kuwanasihi, kwa sababu hata Ibn Abbas alikwenda kuwahawir makhawarij, alikwenda kuwahawir, na sisi tutakwenda. Eba, mnasemaje? Vipi, mlikuwa na maana gani? Au kuna lugha nyingine si ndio tukuelewa ile lugha yenu? Si walisema waziwazi. Sasa wakati wa kuambia tutawaambia, mnasemaje? Mnasemaje? Tutawaambia, mna shida kwa wakati wote, wala hakuna mtu ana uadui na mwenzake, wala hakuna nini. Lakini uadui ni wa bid'a, utaendelea na Mungu atufishe tuko tunachukia bid'a. Semeni amin. Amin. Hakuna uadui wa mtu, hakuna uadui na mtu. Sisi tunataka tu haki izungumzwe ya kisunna. Eh bana, mwe mko huku kwetu miaka na miaka tumeelewa kuwa ni watu wa sunna, mmetoka toka aje? Na sisi hatumbidiishi mtu, labda yeye ajibidiishe. Mliwahi kusikia tulimzungumza mtu kama ni mtu wa bid'a kabla hajazungumza kuwa yeye ni mtu wa bid'a? Si alizungumza moja kwa moja, alizungumza mimi ni kadha, hichi ni kitu fulani, ni kongamano, ni konferanse, ni nini. Mimi nisemeaje? Mimi Abubakar, nitafutieni lugha ambayo nitaitumia. Hii ni vita ya dini inaendelea. Hakuna maswali, hakuna chochote kile, hakuna maswali ya dunia, wallahi hakuna. Lakini tunawaambia ndugu zetu warudi katika haki, kwa sababu haya mambo ambayo wanayofanya leo wallahi hayatafutika katika mitandao mpaka kiama kisimama. Sasa fikiria mtu alishafikia miaka 56, 58, anabakiza miaka midogo ya kuishi katika dunia, alafu unaotangazia watu ulimwengu mzima. Unataka tukufasiri aje? Tukufasiri vizuri au si tunahukumu kwa maneno yako uliyoyakwambia? Tuna makosa gani ya kuhukumu maneno yako? Mtu anajisema mimi ni mtu fulani. Mnanisikia vizuri? Katika hilo kundi kuna mtu kila siku katika makundi anasema mimi ni muibadhi. Mimi niseme aje? Mimi namjua katika umoja wa maimamu anajisema mimi ni muibadhi. Mimi Abubakari sasa nimwite aje? Ye kisha sema ye ni muibadhi. Ni hivyo hivyo, mimi nitamuita hivyo hivyo kwa sababu amejiita hivyo. Kila kundi zinasema hivyo. Sasa akisema hivyo lazima silaha zote zitamuelekea. Na yeye asikie kuanzia leo mimi ni ahlu sunna, alisema hivyo hivyo. Shida iko wapi? Mnasikia kuna shida? Mimi ni ahlu sunna, niite hivyo. Unamwona msuni anapita, shida iko wapi? Hakuna shida. Lakini wewe wakati unajiita hivyo, si tutakuita hivyo hivyo, hatujambidisha mtu. Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wote waliofikia hiyo hali warudi katika haki. Hivi kiukweli wa mambo, hivi inashindikana mtu kusema jamani, mimi siko huko, yale ambayo niliyasema nasema nataraja, nimetoka, utakufa, utakuwa nini? Lakini kabla hujasema wewe unahukumiwa huko huko huko, wewe unahukumiwa huko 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 kule ambako ulijipeleka mwenyewe. Mwenyezi Mungu atudumishe katika sunna. Amin. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.